Popote unaponitazama, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Na leo tutaongozwa na Zaburi ya 37 mstari ule wa 18 na mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bwana Yesu asifiwe. Majira haya Mungu anasema nasi kwa njia ya neno hili. Mungu anasema anazijua siku za wakamilifu. Anazijua siku za wakamilifu, wale ambao wanamtafuta yeye, wale ambao wanamtegemea yeye, wale ambao wanamtumikia yeye. Mungu anazijua siku zao. Sasa kama Mungu anazijua siku zao, uwe na uhakika Mungu anayajua maisha ya watu wake. Mungu anajua maisha ya watu wake. Na ndio maana katika mstari wa 19 anasema hawataaibika wakati wa ubaya. Kuna ubaya inawezekana umetumwa katika maisha yako ili ukuaibishe. Kuna ubaya adui ameuandaa katika maisha yako ili wewe uweze kuaibika. Kuna vitu shetani amevitengeneza katika maisha yako ili wewe uweze kuaibika. Lakini neno la Mungu linasema hawataaibika siku za ubaya, na siku za njaa watashiba. Maana yake nini? Mungu atakuwa pamoja siku zote na watu wake, hata waacha watu wake. Hata kama watakuwa wanapita kwenye mabaya, lakini Mungu hata yaruhusu yale mabaya yaweze kuwaangamiza au kuwaibisha watu wake. Mungu ni Mungu ambaye analinda watu wake. Mungu ni Mungu ambaye anatunza watu wake. Hata kama watu wake watapita kwenye mabonde na milima, lakini Mungu hatowaacha watu wake. Maneno haya yaje mbele yako majira haya. Inawezekana pale ulipo, inawezekana unapita katika vipindi tofauti tofauti, lakini neno hili likutie nguvu. Neno hili lirudishe matumaini kwa mtu ambaye amepoteza matumaini. Neno hili lirudishe furaha kwa mtu ambaye amepoteza furaha. Mungu anasema hata kama unapita katika vipindi vigumu kwenye maisha yako, lakini hatoruhusu wewe uweze kuaibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nakutangazia majira haya, hata kama kuna aibu imetengenezwa mbele yako, hata kama kuna mambo yametengenezwa mbele yako ili uweze kuaibika, Mungu anasema hautaaibika, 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 hautaaibika. Ile aibu iliyotengenezwa ili uweze kuaibika, yale mabaya yaliyotengenezwa ili uweze kuaibika, hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Mungu atatembea pamoja nawe kwenye hiyo kazi walipokutengenezea mabaya ili uweze kuaibika, hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo biashara waliokutengenezea mabaya ili uweze kuaibika, hautaaibika, hautaaibika. Mungu anayajua maisha yako. Mungu anajua siku zako. Mungu anaijua hiyo biashara. Mungu anaijua hiyo kazi. Mungu anaijua hiyo ndoa. Mungu anaijua hiyo huduma. Hata kama wamepanga mabaya, mabaya hayatakupata katika jina la Yesu. Mungu hatoyaruhusu mabaya yao yaangamize biashara yako. Mungu hatayaruhusu mabaya yao yaangamize hiyo ndoa. Mungu hatayaruhusu mabaya yao yaangamize hiyo kazi. Mungu atatembea pamoja nawe. Mungu atakulinda siku zote, maana amesema katika neno lake, hawataibika wakati wa ubaya. Oh, hautaibika katikati hayo mabaya yaliyotengenezwa kwenye maisha yako, hautaibika. Mungu atatembea pamoja nawe. Natamani majira haya utembee kifua mbele, hata kama unapita kwenye vita kali, tembea kifua mbele kwamba unaye Mungu aliye hai, Mungu asiyekuacha, Mungu anayekutunza, Mungu anayekulinda. Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.